Habari ya asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Smart Deus, ni meneja masoko na mawasiliano wa GF Trucks and Equipment Limited. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya dhumuni kubwa moja, lakini la pili litafuata huko mbeleni. Leo hii tupo hapa kwa ajili ya kuweza kusaini mkataba baina ya GF Trucks na Geita Gold Mining, ya Geita FC Football Club, ambayo hawa ni wadau na washirika wakubwa sana wa upande wetu sisi wa GF, kutokana tumekuwa nao muda mrefu, na kama sehemu ya wadau wa michezo GF tumekuwa tukidhamini timu mbalimbali, na leo tukasema tuendeleze kushika mkono timu ya Geita Gold FC ambao ni wadau wetu kabisa. Kwa hiyo sipendi kuongea sana, ningependa nimkaribishe kiongozi wangu Salman Karmal, yeye ni afisa biashara mkuu wa GF Group ambaye ataweza moja kwa moja kuzungumza ni makubaliano gapi na haya makubaliano yatakwenda ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo nikukaribishe sana uzungumze.
Asante. Asanteni, asante Smart, nashukuru kwa kunikaribisha. Ndugu wana Tanzania, ndugu wana Geita, kakangu, wapenzi wa mpira wa miguu, familia ya GF Trucks, familia yetu ya Geita Gold FC. Kwa majina naitwa Salman Karmali, kama alivyonitambulisha Smart. Awali ya yote nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mpenzi wetu ya kutufikisha hapa leo na kuwa pamoja kwa kufika kwenye hafla yetu hii ya kutangaza makubaliano kati ya udhamini wa Geita Gold FC pamoja na GF Trucks and Equipment Limited. GF Trucks and Equipment Limited tumekuwa wadau wakubwa kwenye michezo, afya, miundombinu na kadhalika. Hii inatutia moyo kama sehemu ya wadau wa mchezo kuunga mkono na timu ya Geita Gold FC pamoja na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kupitia hii tunategemea na malengo yetu ni kusaidia timu ambayo ina vijana wanaopata ajira, wanajenga afya na kuleta ushindani katika michezo Tanzania na Afrika kwa ujumla. GF Trucks and Equipment Limited tunatoa pongezi kubwa kwa Geita Gold FC kwa kufanya vizuri kwenye ligi kuu mwaka uliopita na kupata nafasi kushiriki katika michuano ya kimataifa ya Afrika. Leo hii tunaunga mkono na makubaliano kwa lengo sio kuanza bali kuendeleza ushirikiano baina ya GF Trucks and Equipment na wadau, hasa katika tamasha hii zaidi Geita Gold FC, ikiwa ni timu inayotokea mkoa wa Geita ambapo biashara kubwa kwao ni uchimbaji madini. Wao wamekuwa washiriki wakubwa kwetu kibiashara na kijamii kwa ujumla, na sisi tutaendelea kushirikiana na kushikana mkono kuwa bega, bega kwa bega pamoja na timu na mkoa wa Geita kwa ujumla. Sisi ni wadau wakubwa katika sekta ya maendeleo ya ujenzi, miundombinu, madini na usafirishaji. Tunaamini kwa kupanua milango ya kibiashara kwenye mkoa wa Geita tumechagua partners sahihi kabisa. GF Trucks kama kampuni sisi ni wauzaji wa magari aina ya FAW. Haya ni magari mazito na nyepesi. Pamoja na hiyo tunauza mashine au mitambo kama excavator, wheel loader na kadhalika. Geita Gold sasa tushakuwa Kiafrika, na tukisema tunataka tuendeleze kiwanja yetu, basi utaona mashine zetu zinacheza mpira au zinafanya kazi vizuri sana ku make sure kwamba tuna kiwanja iliyokopo imeboreshwa, na tunategemea hiyo kwa mwaka huu na kwenda mbele. Kwa ujumla tunatoa pongezi kwa TFF, halmashauri ya Geita, ofisi ya mkuu wa mkoa, Geita Gold FC, wanafamilia wetu na wadau wetu Kwa kushiriki katika sekta ya michezo. Karibuni sana GF Trucks, tunapatikana Dar es Salaam. Lakini mwisho nimalizia kwa kusema mwezi huu tutakuwa pamoja katika maonyesho ya madini pale Geita itakayofanyika mwisho wa mwezi huu mpaka mwezi wa 10. Sasa hivi Geita Gold FC ishakuwa ya Kiafrika na hii maonyesho ya madini pia ishafika hapo. Basi kwa ujumla tunashukuru sana kwa uwepo wenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Ninamkaribisha kaka yangu Simon Shija ambaye ni katibu mtendaji wa timu ya Geita Gold FC.
Nafikiri tuhamishe watu. Katibu wa hapa katikati.
Sawa.
Habari za saizi waandishi wa habari. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi kama Geita Gold Football Club kwa kutuwezesha kufika mahali hapa, lakini pia kwa pamoja kwa watu wote. Uongozi wa Geita kama mkoa umetambua nafasi ya GF kama mdau kwa sababu anafanya kazi kubwa sana katika mkoa wetu wa Geita. Kama mnavyofahamu, Geita ni mkoa ambao una madini kwa sababu zoezi la uchimbaji linafanyika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mitambo mingi inayotumika pale mingi inatoka GF Truck. Sisi kama Geita Gold Football Club, baada ya kuliona hilo, tulianza mazungumzo na wenzetu wa GF kwa kipindi sasa, lakini tunashukuru basi wameweza kutupokea ili waingie kwenye tasnia yetu ya michezo kuweza kuidhamini klabu ya Geita Gold. Kama mnavyofahamu, klabu hii imepanda ligi msimu uliopita na imeweza kushiriki kwa ushindani mkubwa na kufikia nafasi ya 4 ambayo imeipa fursa ya kushiriki mashindano ya Afrika ambayo ni shirikisho. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, uendeshaji wa mpira unahitaji gharama. Kwa hiyo wadau hawa wamekuja kutushika pale ambapo watangulizi wao AngloGold Ashanti walikuwa wanashika. Kwa hiyo tunashukuru sana GF, lakini bado tunafungua milango kwa makampuni mengine kuweza kudhamini. Kwa hiyo kwa hayo machache, naamini kwa udhamini huu utaweza kutusaidia hasa kwenye mashindano ya tunayokwenda kushiriki ya Afrika. Asanteni.
Asante. Sasa hivi tunakwenda kwenye zoezi la kusaini mkataba. Karibu Salman. Can you come here? Watasaini mkataba alafu watakabidhiana documents ambazo watazosaini. Asante. Tutasimama kwa ajili ya makabidhiano ambayo kwa na huko tunakaa tunabadilishana.
Angalia nani nyinyi mnakabidhiana.
Okay. Asante. Nashukuru sana. Asante.
Asante.
Asante sana.
Naomba tutashika jezi pamoja. Sisi kama GF tumejiunga kwenye familia kubwa hii ya Geita.
Ungeshika nayo.
Asante, asante sana.
Asante sana. Kwa kumalizia, ndugu zangu waandishi, cha kwanza tunawashukuru sana ndugu zangu waandishi kwa kuweza kufika kujiunga pamoja na sisi kwenye sehemu hii ya kuweza kuingia makubaliano sisi pamoja na Geita, lakini tu tuwape habari kubwa ambayo inakuja. GF Trucks, kwa kuwa tumeanza ushirikiano na Geita Gold FC na mwezi huu kuna maonyesho yanategemea kwenda kufanyika Geita. GF tutakuwa na safari ambayo itaitwa GF Road to Geita, ambayo kutokea Dar es Salaam tutakuwa na baadhi ya vituo tutasimama. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu waandishi, Geita wametufungulia milango na mwaka huu tunakwenda kufanya makubwa kupitia maonyesho ya Geita, lakini pia kupitia fursa hii ya kuingia makubaliano sisi na Geita Gold FC. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi, na tunaomba Watanzania wana Geita watupokee na sisi tutawahudumia na tutaweza kuwapa biashara nzuri kwa maana magari yetu na mashine zetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sasa mbali na swali la CEO,